Na 6 mwezi June. Siku zinakimbia kaka.
Siku zinakimbia sana.
Siku zinaenda.
Taka ujue.
Siku zibidi usiangalie kwenye viwani. Zinakimbiaje?
Maana kwa zinakimbia kiasi kwamba siwezi hata kuhesabu leo ni siku gani. Hapa nimekaa nimeishika, nimegundua kumbe hizi siku hazikusubiri, huu muda ukusubiri na muda uishi, siku haziishi, utaisha wewe na mipango yako kakaangu.
Kwa hazigandi.
Siku zimeisha. Leo si Ijumaa. Ijumaa nyingine inakuja, haijaisha hii.
Ni kama yani, lakini ziko tofauti. Hii sio kama ile itakayokuja.
Lakini ni siku zile zile. Point yangu ni kama una majambo yako useme muda umeisha, fanya sasa hivi.
Of course.
Umeelewa? Kwa sababu
Au unataka kusubiria uje ufanye tena.
ukija kusubiri wenzio wameshafanya ile jambo ulilotaka kufanya wewe, kwa unakuja kuonekana unarudia matukio afu
Miesho. Kwa sababu wakati unawaza kuna wenzako kama 100 hivi wanawaza hiyo.
hiyo hiyo. Kumbe ushindi wako wewe unajua ulikuwa ni upi? Baada ya kuwaza ufanye.
Hapo hapo.
Sasa kitendo cha wewe kusikiliza, hebu ngoja basi wiki ijayo mida fulani saa 4 saa 5 nitatisha.
Vute pumzi.
Sasa kuna mwana ye saa 5 ya muda huo huo, yani siku hiyo. Wewe umewaza saa 2, ye saa 5 ya siku hiyo hiyo anaua. Wewe una goma lako umeandika msanii linaitwa DJ, unajua?
Ndio.
Ona kabisa ili ngoja nilitoe mwezi wa 9 ili ndo ma DJ waga wanapiga sana. Sawa, Mbosso mwenyewe kaliwaza mwezi wa 6 kalitoa wa 6 huo huo. Kuna deki. Ndio lishakufa hilo. Sasa nitakupa story moja. Mungu huyu. Umeona goma la Diamond Komasava? Siliko hivi lile challenge zinaanza kutoka, wanapiga hii kama wamevaa kanzu, wanapiga challenge, wanasalimiana hivi na nini. Sio, umeelewa? Sasa kuna msanii mmoja mkubwa sana. Wimbo wake haukuwa unaitwa Komasava. Ila idea ile ya salamu ile ya kupeana salamu
Mikono nini?
na kuvaa kanzu kwenye zile clip ambazo walikuwa wanazipush, walianza kupost kama challenge.
Tena kumbe walipiga chapa na Mzee Yoba baraka chapa na lava lava. Lava lava na
Na kuna nyingine wako wengi wamevaa kanzu. Sasa umeona ile? Mimi niko na msanii mkubwa
Mkubwa wa hapa Bongo.
hapa Tanzania, mkubwa kinoma, wanachuana kinoma na Diamond.
Okay. Acha bwana.
Yaani huyo msanii na Diamond wanachuana. Mimi nakwambia kweli, subiri.
Subiri kwanza.
Sasa wakati hiyo ngoma imetoka.
Hapa usiniingize na kunitoa.
Na subiri, wakati hiyo ngoma imetoka. Wakati Komasava imetoka sasa ile walianza kurelease kwanza visualizer, sio official video, visualizer wamevaa makanzu wanapiga hivi.
Kwa sababu video yake si ni ile remix.
Kaka, baada ya mimi kukaa hivi na timu ya huyo msanii na msanii alikuwepo. Watu haya, da, Kongo yetu imekufa ile. Idea ya salamu ile ndio imekuja kuwafanya jamaa waonekane wamechelewa, kwa sababu mwana aliwaza idea akarelease ngoma Komasava. Ila kumbe huku nyuma ukirudi yani hivi. Uko chini sijui Kings Music, Alikiba alikuwa na dundo la kusalimiana hivyo hivyo.
Acha bwana.
Na inavyoonekana walikuwa wameshatengeneza challenge kabla ya kurelease. Makanzu kanzu, yani umeona zile atmosphere ya Komasava ilikuwa ni hivyo hivyo, japo wimbo sio Komasava au kuwa unaendana vile, ila zile idea walizozitumia kwenye kupush ngoma ilikuwa ndio idea ya official video ya Alikiba na wimbo wenyewe wa Masalam Salam.
Kwa hiyo na kwa sababu pia hata Komasava ni masalamu tu mle, yani ni salam salam.
Asa Komasava Salam ndio imetake over, issue ni Komasava. So kwenye huo wimbo, kwenye ule wimbo wa Ali, kwenye ule wimbo wa Ali, kwenye wimbo wa Ali, Komasava wanaipiga ile wanakupa kama mkono kusalimiana.
Komasava, how are you? Kunjani, habari gani? Ndio.
Asa mle pia kulikuwa kuna issue za hivyo.
Si ndo maana yake ninachosema mimi, yani ninachotaka kuelisha kuelewa.
Yeah.
Lakini ninachotaka kufahamu zaidi ni kwamba hata idea ya Komasava si ni salamu, na hata Diamond alishazungumzia kwamba mimi bana, mimi noma bana, kuingia tu salamu tu nikaona kusalimia salimia na goma likaenda.
Of course. Yeah.
Kwa means kumbe na Alikiba alikuwa na wimbo wa design ile ile ya salamu.
Asa unoma wa Diamond hapo kiniuliza ni upi? Ni wa kutoa, wa kufanya shasha. Unajua fanya shasha babu, yani haraka haraka tuondoke.
Chap chap.
Hapo kwenye unoma huo Diamond ulitisha, umemficha hapo King.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba King Kiba
King si unajua ana ile anarekodi ngoma mwaka huu, anataka kutoa miaka 4 ijayo.
bana mimi mtulia.
Baada ya miaka kadhaa ndo inatoka.
Sasa 16.
Chibu, tunarudi pale pale. Wazo, idea ambayo wewe unaiwaza sasa hivi, kuna wengine kibao kama wewe wanaiwaza.
Of course. Wako buku.
Sasa wewe ukichelewa kuifanyia kazi, watu wanafanya.
Watu wanafanya.
Hali ya kuchelewa, aliifanyia kazi ila alichelewa kuitoa.
Kwa hiyo so what do you mean ni kwamba Alikiba alikuwa na ngoma ambayo ilikuwa inaendana na mahadhi ya Komasava na video yake ilikuwa tayari.
Alikuja huko winga tele za Chibu Dangote. Ngoma imekufa ya Alikiba. Inaendana Komasava. Na ilikuwa njiani kutoka. Kaka anavyokuambia, yani Diamond asingetoa Komasava, pengine tungekuwa tumeipata ile ngoma kabla hata ya Fallen Angel labda. I mean, kabla hata hii na Harmonize, kabla ya Buju, pengine kabla hata ya finali tungekuwa tumeipata tayari
Kwa sababu Komasava ni mwaka jana.
Si ndio nasema? Sasa yale magoma yametoka baada ya Komasava. Ndio nasema pengine Diamond asingetoa ile ngoma kipindi kile, tungekuwa na ngoma ya Alikiba yenye maadhi kama vile kabla hata kupata fainali Buju na hizi nyingine. Namrudia tena, ukipata idea fanyia kazi, itoe.
Haya, new playlists kwa haraka haraka leo hii Ijumaa, ila hiyo imeniingia na kwa sababu mfalme yuko chini pale, nitakutana naye pale nimuulize kidogo.
Hiyo vipi? Imeingia. Yuko? Mimi nitakuwa zangu Mbezi huko. Nishafika mtaani.
Umesha draft?
Wenye akili watachukua. Last time niliwahi kusema Alikiba na Davido wapo kwenye maongezi ya ngoma.
Oh yeah.
Nilipost hadi watu wakaniona chizi, huyu akili hana. Nilisema Alikiba Davido amemuomba collab. Kuna kipindi nilisema kitambo kama miezi mitatu.
Davido ndo alimwomba Alikiba collab.
Juzi hapo Alikiba alikuja kusema kwamba ameikuta ODM lakini ilikuwa ni too late kwa sababu muda mrefu ulikuwa umepita.
Of course nakumbuka. One year after.
Umenielewa sio?
One year, muda mrefu kweli.
Nadhani ilikuwa ni zaidi ya year. Ilikuwa kama sio miaka miwili mitatu huko. Sasa ndo nataka mconnect hizo dot.
Hivi na ile bili inifikirisha nikasema Ali ya waga tizami DMs eh?
Kuna vitu vinamchelewesha.
Ndio vitu gani?
Kama hivyo angetazama DM mapema. Sisemi kwamba Ali anahitaji sana collab ya Davido, ila ni nzuri akiipata. Vipi kama angeangalia DM mapema leo hii, manake tungekuwa na Obio featuring Alikiba.
Wasanii wakubwa sinasemekanaga waga wanakuwaga na hawa watu wa ku manage account zao ya.
PA kaso bongo. Kwamba eti yani ukimDM Alikiba eti ni Chiko ndo anajibu so Ali. UkimDM Diamond ni Doni Fumbwe sijui Jamal ndo anajibu.
Idi Santos.
We DM deal pale milioni 100 ngapi uone atakujibu vipi nani? Subiri na kurudia. Unaenda kudiscuss. PA Ulaya kaka.
Haya, naomba hizo new playlist leo hii.
Pole kama nimekuchosha. Ngoma ya kwanza ni DJ ya Mbosso. Nadhani hiyo haihitaji hata story nyingi.
Oh yeah. Jamaa.
Ngoma ya pili inaitwa Don't Bash, ni ngoma mpya ya Yemi Alade kamshirikisha BN. Ngoma ya tatu, sasa hawa jamaa sijui wenyewe dawa zao waga wanatumia dawa gani, ndipo nashindwa kuelewa.
Mitishamba au nini?
Chris Brown leo anaachia deluxe album au vipi? Inaitwa Brown the Chocolate Edition. Na kama unafuatilia, baada ya kutangaza tour yake ya pamoja yeye na Usher Raymond, alitoa album inaitwa Brown, album yake ya 12. So sasa hivi anaachia deluxe ambayo ina ngoma 10. Jumla itakuwa na ngoma 37. Album ya kwanza Brown ilikuwa na ngoma 27. So hii Brown the Chocolate Deluxe Edition itakuwa na ngoma 10. Maana yake jumla itakuwa na ngoma 37. Sasa kwenye hizi ngoma 10, ngoma namba 2 inaitwa Man on a Mission. Ni Chris Brown kamshirikisha Wizkid.
Man on a mission.
Hii ni ngoma kama ya 6 hivi.
Wizkid alianza mambo. Wizkid alishaanza mambo kitambo sana.
Wizkid na Chris Brown wanakutana. Sasa mimi najiuliza hawa kina Wizkid wenyewe wanaloga wapi? Yaani wenyewe wanafanya nini cha ajabu? Wakati wengine tunaaswa kuwashirikisha hawa kina Chris, ila kila siku hawa kina Chris wanawashirikisha wakina Wizkid. Watu walisema Wizkid ndio basi tena. Kipindi kile Davido anafanya hivi na mangoma yake Kenya Mwezi, Wizkid kapigwa bani BET. Unajua BET ilipiga bani Wizkid.
Yeah, of course I remember.
Aligoma kwenda kupewa tuzo hotelini, alisema wakubwa.
Backstage. Yeah. Hivi ilikuwa ni hoteli.
Wasoko unapelekea hotelini, yani wewe umelala chumbani na kugongea tu beng. We msanii bora wa Afrika, chukua tuzo yako hiyo.
Hivi sina Davido aliwahi kupewaga idadi hiyo.
Sasa nakupa mfano, nakupa fact. Alikataa Wizkid kwa mfano mwaka huu, alisema mimi sitochukua hadi mkanipe pale kwenye main stage.
We.
Wakampiga ban. Alafu mwaka uliofuata ambao Davido alishinda, wakafanyia kazi lile neno la Wizkid, Davido akaenda akampa main stage.
La
Kwa hiyo ni influence ya nani?
ya Wizkid.
Ndo alikaza kwamba bwana mimi kama ni hivyo siji, manake na mimi pia nina status kama hao wasanii wengine walioshinda, ndio maana tupo tuzo moja. Kwa hiyo unapompa pale Chris Brown pale main stage, na mimi nataka niitwe pale pale.
Main stage.
Chris akasema
Ile ya Rayvanny alipewaga wapi?
Rayvanny alipewa juu pale.
Main stage.
We ilikuwa noma ile array ile, haijawahi kutokea Tanzania, kwa nini wasimpe main? So Wizkid amebadilisha ile, wakampa. Sasa watu wakasema Wizkid ndo basi tena kimataifa huko watakuwa hayasogei.
Kula bana.
Hey. Magoma alianza kudondoka hapo. Mara wakina Vybz Kartel featuring Wizkid, sijui Chris Brown featuring Wizkid ndo mchele, mara sijui Chris Brown featuring Justin Bieber, mara sijui nini, basi kawa tafulani, mara goma hilo hapo Essence lile ndo likawafungua kwamba sasa huyu kijana ashikiki. Ndio hivyo Mnyamwezi kashirikishwa tena Man on a Mission. Kwa hiyo tuisubiri, ina drop leo usiku. New Music Friday.
Oh yeah.
Bana, sisi tulikuwepo hapa ila tumeniambia kwamba
Ukipata idea zitumie mapema kwa sababu kuna wengine book wanawaza kama wewe ukichelewa ukitaka kutoa kesho wengine wanatoa sasa hivi.
Hiyo mimi nimekwambia wewe niambie ile ya Komasava. Wewe wimbo ulikuwa unaitwaje?
Wa Alikiba. Sasa mjini uelekezwe kila kitu. Mimi nachojua alikuwa na ngoma lipo kama lile. Inaitwaje? Haina maana, maana hatoi tena.
Alikwambia pia haitoi tena.
Hawezi kutoa kaka. Yaani kuna level ukishafikia ukubwa, hauwezi ukatoa kitu ambacho kinafanana na mtu mwingine eti kwa sababu umesha invest. Lazima ndo risking, so risk taker. Lazima risk tu kama basi bana family life wanasema ndugu zangu Waislamu. Go next time. Na hiyo namfundisha next time akipata idea unayo ya tofauti au anaichukulia poa itoe. Hiyo hiyo mwenzio ni kubwa.
Kwa hiyo next time make sure.
Bas now take care.
Wiki ijayo Jumatatu ndo mpango Traveler Bank 16 namba na KG the DJ. Leo hii tumeifunga Friday June 14. Endelea kuenjoy kasi tutafuata baada ya muda usio mrefu. Hii ni Crown FM.
Kutoka Mlandege 92.1 Crown FM Zanzibar.
FM.